Fikra chanya hutafuta fursa katika kila kitu. Fikra hasi hutafuta makosa katika kila kitu. Usiache kujifunza kwa sababu maisha hayajaacha kukufunza. Na hapa jitahidi usitoke ndani ya kanuni sita za maisha. Kanuni ya kwanza, kabla hujasali amini kwanza. Kanuni ya pili, kabla hujasema chochote sikiliza kwanza. Kanuni ya tatu, kabla hujatumia pata kwanza. Kanuni ya nne, kabla hujaandika chochote fikiria kwanza. Kanuni ya tano, kabla hujakata tamaa jaribu tena. Na kanuni ya sita, kabla hujafa ishi kwanza. Fikra nzuri huja kwa kuzingatia mambo manne. Jambo la kwanza, angalia nyuma ili kujifunza na kupata uzoefu. Jambo la pili, angalia mbele ili kupata tumaini. Jambo la tatu, angalia hapo ulipo ili kupata ukweli wako. Na jambo la nne, angalia ndani ya nafsi yako ili ujione ulivyo. Yeyote anayejitambua mwenyewe hawezi kuvurugwa na kile wengine wanachofikiri. Maana sahihi ya ujinga ni pale unapouona ukweli, kujua ukweli na bado ukaendelea kuamini uongo. Usibishane na mtu aliyejenga imani katika uongo wake, utapoteza muda sana. Haijalishi wewe ni masikini kiasi gani, ila kama familia yako inakupenda, basi tambua una kila kitu. Duniani una machaguo mawili tu. Chaguo la kwanza ni wewe uziendeshe fikra zako au uziache fikra zako zikuendeshe wewe. Usiamini kila kitu unachokisikia. Siku zote kuna pande tatu za stori, kuna upande wao, upande wako na ukweli wa stori yenyewe. Mtu feki humsema kila mtu, watu makini huwa bize na mambo yao. Usiwahukumu watu kwa mapito yao, kwa sababu watu hubadilika, watu husonga mbele. Chochote kinachokuja kwa urahisi huwa hakidumu, na chochote kinachodumu huwa hakiji kwa urahisi. Usiogope kutembea peke yako kuliko kutembea katika kundi linaloelekea kubaya. Nisikilize vizuri. Mtu dhaifu hulipiza, mtu imara husamehe, na mtu mwenye akili hupuuza. Chochote kinachotokea huwa na sababu. Acha kuumiza akili kwa nini kimetokea. Kikubwa jiamini na songa mbele. Heshima ni kama kioo, namna unavyoitoa kwa watu ndivyo hivyo hivyo itakavyorudi kwako. Usiache kuonyesha ubora wako katika watu wabaya. Tabia yako inaonyesha kila kitu kuhusu wewe. Hivyo hivyo tabia zao zinaeleza kila kitu kuhusu wao. Naomba unielewe. Ukimlisha mbwa kwa siku 3, atakumbuka wema wako kwa miaka 3. Lakini ukimlisha binadamu kwa miaka 3, atasahau wema na fadhila zako ndani ya siku 3 tu. Pale unapowatakia wema wenzako, baraka zote hurudi kwako. Kila kitu katika maisha yako ni ishara ya kile ulichochagua kufanya. Na kama unataka matokeo tofauti, basi badili machaguo yako. Usijisikie vibaya kama watu wanakukumbuka tu pindi wanapokuwa na shida, ila jisifu kwa sababu wewe ni suluhisho namba moja la matatizo yao. Hakuna kitu cha milele, usijipe stresi mwenyewe. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, amini ipo siku yataisha. Naomba nimalizie kwa kueleza nini maana ya mfadhaiko wa akili. Kwa lugha nyepesi, nini maana ya stress? Stress ni umbali uliopo kati ya matarajio yetu na ukweli wa mambo. Kadri gap linavyozidi kuwa kubwa, ndivyo stress zinavyoongezeka. Kwa hiyo, ukitaka kuishi bila stress, usitegemee kitu chochote, ila kubali kila kitu kitokeacho. Naitwa Mwalimu BUJIKU. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ninapotoa video mpya. Asante.